Jumapili ya kupendeza, wakati ambapo Mwenyezi Mungu ameweza kutupa siku nyingine, na hii siku ni ile Yesu aliweza kushinda kifo, kama vile tunavyosoma katika maandiko yake Mwenyezi Mungu. Siku ya leo nakualika katika Manyunyu ya Baraka, nikiamini ya kwamba Mwenyezi Mungu amekubariki, ametembea pamoja na wewe, na zaidi ya yote amesimama na wewe katika kila jambo ambalo umekuwa ukimuomba. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka tukapate kusikia kutoka kwa Mungu. Amini ya kwamba tutabarikiwa, ingawaje tutasikia mengi siku ya leo, ingawaje hata tumeyasikia, lakini neno la leo naamini ya kwamba litakuwa la baraka na litakuwa la muhimu sana katika maisha yetu. Mimi naitwa Brian Nzioki na kualika tukapate kusikia kwa Mungu, na naamini ya kwamba tutabarikiwa. Tega sikio lako ili tukapate kusikia. Fungua nafsi yako, fungua roho yako ili Yesu aingie ndani azungumze na wewe moja kwa moja. Karibu sana tukasikie kutoka kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji. Ni Jumapili ya baraka. Twashukuru Mungu kwa ulinzi wake na uongozi wake tangu Jumatatu, na ninaamini ya kwamba yote ambayo tumezidi kusemezana hapa yamekuwa ya msaada katika maisha yetu na katika hali zetu za kuishi. Ni asubuhi ya baraka, na tunapojiandaa kwa ajili ya kuhudhuria ibada zetu, ni neema ya Mungu. Tuombe kwamba atazidi kutuandaa na atazidi kutupa kile ambacho kinahitajika kwetu ili tuzidi kuenenda katika njia zake. Karibu kwenye kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka. Bado tazidi kufurahia runinga yetu ya Undugu ambayo inazidi kupenda na kuunganisha watu wote, na ndivyo sababu tuko hapa tukifurahi, kwa sababu ni baraka za Mungu, ni kwa upendo wake. Neno la Mungu tunaenda kulipata katika kitabu hicho cha Mathayo sura ni ya 5 mstari wa 43 tufike huo wa 48. Mathayo sura ni ya 5 mstari huo wa 43 tumalizie na huo wa 48, na nitaenda kusoma. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mnapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tena gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Mpendwa, jina ni Reverend Kiamba, mwalimu EKIC Manza, na ninafurahi kwa sababu umetenga nafasi tuweze kuandamana kwa pamoja katika hali ya kutafakari juu ya neno ambalo tumeweza kulisema na katika hali za kujiandaa kuingia katika nyumba ama kwenye nyumba za ibada. Nataka tuangalie mambo ambayo tutajifunza katika hali za kuishi, katika hali za kuchangamana na wenzetu, na mistari hiyo ambayo tumeweza kuisoma pale katika kitabu hicho cha Injili ya Mathayo yatufundisha hali za kuishi na adui zetu, hali za kuishi na wanaotuudhi, kwa kuwapenda, kuwakubali na bila kushikilia ule uadui, bila kushikilia hicho ambacho waliweza kututendea. Na hii ni mojawapo ya jinsi ya kutafuta uungu wa Mungu. Hali za kuwapenda adui, hali za kuwajali maadui wetu, hali ya kuwakubali na kushirikiana na maadui wetu ni njia moja ya kufanya zoezi la kutafuta uungu wa Mungu. Na katika mwisho wa sura hii ya 5, Yesu anafundisha jambo kuu kwamba tutende na tuweze kuenenda zaidi, tukiishi vyema zaidi na maadui wetu na wale ambao wanatuudhi zaidi kuliko jinsi ambavyo ulimwengu ambao unatuzunguka na jinsi ambavyo watu wa mataifa wanafanya. Na Yesu hapa anafafanua jambo moja, na kufafanua mafundisho ambayo yako katika Agano la Kale, na ndivyo anasema kila wakati kwamba mmesikia ilisema, na hapa anasema nami nasema, katika hali za kufafanua mafundisho yaliyoko katika Agano la Kale.
Hivyo anataka kuwa na hilo uhakika, anataka tuwe na hilo ule uhakika kwamba tunajua maana yake kutafuta uungu wa Mungu. Yesu anapofundisha haya, anataka kuwa na ule uhakika ya kwamba tunajua nini maana yake kumfuata Mungu, nini maana yake kukaa katika hali ya uaminifu na katika hali za ukweli za kutafuta Mungu. Nina mambo tofauti tofauti ambayo ningependa kuyataja hapa. Ni kwa sababu gani tuwapende wanaotuudhi? Ni sababu gani tuwapende hao ambao wanatutendea mabaya? Ni kwa nini tuwapende? Kwa nini Biblia na kwa nini Yesu anasisitiza ya kwamba tupende jirani zetu, tuwapende maadui zetu, tuwapende hao ambao wanatuudhi na wanatutendea mabaya? Jambo la kwanza ni kwamba tunapompenda yule adui ni kwamba twautafuta uungu wa Mungu. Tunapompenda yule adui twatafuta uungu wa Mungu, na kule kutafuta uungu wa Mungu ni kwamba tutakuwa tunafananishwa naye. Hiyo ni Baba yetu. Tutakuwa watoto wa Mungu, na kawaida tutakuwa ni kana kwamba tunamuiga Baba yetu. Huyu ni upendo, na mpaka tuwapende, kwa maana Baba yetu aliye mbinguni ana upendo. Na kawaida katika mazingira yetu, hata pale nyumbani, utaona ya kwamba watoto wana ile tabia ya kuiga wazazi wao. Ukichukua ufagio wanachukua, ukichukua sufuria wanachukua wao, ukichukua Biblia wanachukua, ukichukua chokaa wanachukua. Na hivyo wanafanya kana kwamba wao ndio wanafanya hilo jambo. Kwa nini wanatuiga jinsi tunavyofagia? Wanatuiga jinsi tunavyopika, wanatuiga jinsi tunavyofundisha na kusomesha, wanatuiga jinsi tunavyohubiri. Na utapata katika hali hiyo wanafanya kama baba, wanafanya kama mama, wanafanya kama mchungaji, wanafanya kama mwalimu. Na vivyo hivyo sisi na Baba yetu aliye mbinguni tu watoto wake. Na kama yeye ni upendo, mpaka tumuige, tukae kama vile Baba yetu wa mbinguni alivyo. Na neema ya Mungu inatutosha kufanya mambo kama hayo. Tuwaombee, japokuwa katika mazingira tuliyo nayo na nyakati ambazo tuko nazo, sio rahisi kumpenda huyo anayekuudhi, sio rahisi kumtakia mema, na ndio maana saa zingine tunawaombea aidha wapate ajali, wapatane na majanga. Lakini kiini cha neno hili ni nini? Tuambiwe tuwanenee baraka, tuwanenee mema, tuwanenee yale ambayo ni mazuri, tuwaombee. Na katika hali ya kumpenda na kumwombea yule adui ni ngumu, inahitaji neema ya Mungu, lakini katika ile hali ya kumkubali na kumwombea mema, kumtamkia baraka, katika hali ya kumwombea, mioyo yetu inafanyia ifanane na Mungu. Katika hali ya kumwombea adui, moyo wako unafanya ufanane na wa Mungu. Na moyo wa Mungu ni upi? Moyo wa Mungu ni kuachilia, sio kushikilia uadui. Moyo wa Mungu ni mkarimu, moyo wa Mungu una upendo mwingi. Kwa hivyo ile hali ya kumwombea huyo na kumtamkia baraka inamaanisha kwamba moyo wake waunganisha na moyo wa Mungu. Moyo wako unafanya ufanane na moyo wa Mungu. Jambo la pili katika hali ya kuwaombea wale maadui ni kwamba ile njia ya maombi, ile hali ya kuomba ni kana kwamba mioyo yetu inalainishwa iwakubali. Bwana asifiwe. Katika hali ya kuombea yule adui, kumbuka maombi ni kunena na Mungu. Maombi na maombi ni njia moja ya kuongea na kunena na Mungu. Kwa hivyo unapoomba, moyo wako unalainishwa ili uweze kumkubali yule adui na kupata ile neema nyingi ya kumkubali, ile neema ya kumpenda, ile neema ya kukaa naye kwa amani. Jambo la tatu, kwa nini tumwombee yule adui wetu? Kwamba maombi hutukumbusha jambo moja, kwamba kuna huyo anaye mamlaka juu yetu. Maombi hutukumbusha kwamba kunaye huyo aliye na mamlaka juu yetu, naye ni Mungu. Na kama utajua kwamba kunaye huyo anaye mamlaka, basi tutatii sheria zake, tutatii amri yake na tumwachie afanye kazi yake. Tulikosewa, lakini Mungu kwa wakati wake atalipiza. Mungu kwa wakati wake atatenda mema, kwa maana anasema kwamba kulipiza ni kwake, vengeance is his. Na tusichukue nafasi yake katika hali ya kumwombea. Mioyo yetu inaletewa kule kujua kwamba kunaye huyo mwenye mamlaka, na nani mwenye mamlaka? Ni Mungu.
Na Mungu ametoa sheria, Mungu ametoa amri, lazima tuzitii na tuzifuate. Katika hali ya kuwapenda maadui, jambo la pili katika hali ya kuwapenda maadui ni kwamba tunapata katika hali ya kuwaombea na kuwapenda, hii inatupa ile nia ya kutafuta utakatifu na ukamilifu wa Mungu. Katika hali ya kuwaombea, katika hali ya kuwapenda maadui, pia nafasi hiyo inatupa kutafuta ama kuufuata ile utakatifu na ukamilifu wa Bwana, na hii inadhihirishwa katika mstari huo 46 hadi huo wa 48, kwamba tunaambiwa kwamba kipimo cha Mungu ambacho anatupatia ni tuwe kama yeye. Kile kipimo ambacho Mungu anatuwekea ni tuwe kama yeye, na katika hali ya kuwa kama yeye ni kuwapenda wote. Kwa sababu gani? Mungu anawapenda wote. Tumesema tunamuiga, yeye ni baba wetu, nasi tu watoto wake, tumuige. Na hicho kipimo ambacho anatuwekea ni kwamba tuwe kama yeye, kuwapenda wote. Na japokuwa kwa wanadamu hili ni jambo gumu, lakini tunaweza ndani ya Kristo. Ni ngumu, tunaweza ndani ya Kristo. Mara nyingine tutaanguka, maana nasikia wengine wanasema kwamba nimemsamehe, lakini sitasahau. Mara nyingine tutaanguka, mara nyingine tutateleza, na sio vibaya wewe ukianguka ukiteleza, jirudi, simama, jiweke kisawa, na tuzidi kuwapenda, tuzidi kuwakubali, tuzidi kutafuta na kuufuata utakatifu wa Mungu. Yesu anatuita tufanye jambo hili, ni jambo kubwa na ni jambo mpya, kwamba tulifanye kama Baba yetu aliye mbinguni. Kumpenda adui ni mojawapo ya mafundisho ya kutafuta uungu wa Mungu. Kumpenda adui, kumkubali, kushirikiana na adui ni mojawapo wa njia nzuri, mojawapo ya mafundisho mazuri ya kutafuta uungu wa Mungu. Mtazamaji mwenzangu, mara nyingi tutajaribiwa tuone ya kwamba ni ngumu, hatuwezi. Ukikosewa na adui, ukiudhiwa na adui, unaona ni ngumu sana, lakini Yesu anatuhimiza jambo moja, kwamba tusikubali na tusiitikie hiyo shawishini ya shetani, tusiitikie hiyo sauti ya shetani ya kutuonyesha ya kwamba ni ngumu kukubaliana naye, ni ngumu kumshirikisha huyo adui, ni ngumu kumpenda, ni ngumu kumuitikia. Tusiitikie jaribio kama hili, tusikubali dhambi ituzidi hekima. Tusimame katika imara, tusipiganie imani yetu. Tutajaribiwa kwa mambo tofauti tofauti. Tuwe kama Baba yetu aliye mbinguni, ana moyo mkubwa wa kuwakubali wote, ni mkarimu na anawatendea wote licha ambayo tunayafanya. Kwa hivyo tupiganie huu utakatifu, na katika hali za kupigania utakatifu, katika hali za kupigania uungu wetu, tuambiwe nini? Ili tuweze kumpenda adui, ili tuweze kumpenda na kutamka maneno ya baraka na kumtamkia mema, tunaambiwa kwamba adui yetu tumkubali, tumtendee mema na tumtendee yaliyo mapenzi, tumwachie Mungu mapenzi yake yafanye kutendeka. Hivi nikiongea mambo ya adui, huenda katika moyo wako umekumbuka mtu fulani ama umekumbuka watu fulani ambao walikutendea mabaya, kwa maana ndio hiyo uadui uishe, ndio hiyo jambo liishe sana katika moyo na katika mawazo yako. Lazima ufuatilie mambo tofauti tofauti, na jambo la kwanza mtambue adui yako. Adui yako ni nani? Nani amekuja kwa akili zako wakati kama huu? Ni kina nani wamekuja kwa akili zako? Ni mazingira yapi ambayo yamekuja kwa akili zako ambayo imekuudhi ama ilikutendea jambo ngumu na jambo mbaya sana? Wamjua kwa majina, wajua jina lake huyu ambaye alikutendea hayo, wawajua kwa majina hayo ambayo aliwatendea hayo. Na katika hali ya kukumbuka kile ambacho alikutendea, katika hali ya kutambua na katika hali hiyo ya kutaka kujua kile hicho na kukumbuka hicho ambacho alikutendea, basi twasema kwamba katika changamoto hiyo na katika hali hiyo Mungu anakusaidia, kwa maana umemtambua ni nani. Mungu atakusaidia katika hali hiyo uweze kuondoa, na una nafasi na una jukumu, kwa maana pointi ya pili inasema ya kwamba ni sawa alinitendea, ni sawa aliniudhi, ni sawa waliniudhi, walinitendea hayo. Lakini pia namba 2 inatuambia nini? Tambua adui yako mwingine, ambaye adui huyo ni dhambi. Na hiyo dhambi wewe ufanye nini? Hii dhambi inatufanya tusimuishie Mungu na kuwapenda wale wengine. Kubali udhaifu wako, hiyo ni dhambi.
Kwa nini usimsamehe? Kwa nini usimkubali? Kwa nini usimshirikishe? Sawa, alikuudhi, alikutendea mabaya, alikufanyia jambo hilo, lakini kwa nini usikubali kumpenda? Kwa nini usikubali kwamba hata wewe una udhaifu fulani? Itaje, taja hiyo dhambi yako, ni adui. Taja hiyo udhaifu wako, ni kutosamehe, ni kiburi, ni chuki ambacho kiko ndani yako. Huenda ni kujihesabu kwamba wewe uko bora zaidi kumliko, ama ni ile hali ya kudumisha wale wengine. Tambua hiyo dhambi yako, tambua hiyo udhaifu wako ambao unakufanya kwamba usishirikishe na usimpende yule adui yako. Na ukishatambua adui yako, mtu ama watu fulani, ukishatambua adui yako, dhambi na udhaifu ulio ndani yako, basi jambo la tatu tutasema nini? Angamiza huo udhaifu wako, angamiza hiyo dhambi yako, angamiza huyo adui yako, dhambi yako. Usiangamize mtu, usiangamize watu, angamiza huo udhaifu wako, angamiza hiyo dhambi yako. Jiweke katika hali ya kuwapenda na upendo, kuzuia dhambi na kutafuta kufanya matendo mema. Tafuta matendo mema, mazingira yanayofaa, na uyaache mengine, kwa sababu hata ukishinda kuyaweka moyoni ni wewe watakuumiza. Gundua udhaifu wako, gundua dhambi yako, gundua huyo adui yako. Na unapogundua hiyo, angamiza huyo adui yako mwanzo, na ukishaangamiza itakuwa ni rahisi tena kwako kwenda kwa yule adui, mshirikiane, muombane msamaha na hayo yapate kuisha. Nasema nini? Nia yetu iwe ni kwamba tuzidi na tubadilishe wengine, tujibadilishe na tukubali Mungu aweze kubadilisha mioyo yetu ili tupate kuishi na adui wetu. Na hii ndio upendo ulio na Mungu, huu ndio upendo, ndio ukarimu ulio na Baba yetu aliye mbinguni. Najua kwamba kuna matendo mengi mengine ambayo kwako unaona ni mazito sana, kwangu naona kwamba hilo jambo ni nzito sana na yatakuwa ni magumu sana. Basi kufikia hapo, tunaomba neema ya Bwana ipate kututosha, neema ya Bwana itoshe hao waliotufanya hao. Lakini thibitisho kuu na sisitizo ambayo tutaweka asubuhi hii ni kwamba Mungu anatuambia nini? Tukae kama yeye, tumuige. Yeye ni Baba yetu aliye mbinguni, huleta mvua kwa wote, huleta jua kwa wote, na anapotubariki anatubariki sote, na yeye anajua mioyo yetu. Iwapo ni udhaifu ulio nao wa kutosamehe, wa kudumisha wengine, wa kujiona kwamba ubora zaidi uangamize, ili huyo aliyekukosea apate nafasi ya kuketi nawe, mshirikiane, msamehane na muweze kuishi na tuweze kuishi jinsi ambavyo Mungu alituumba tukae. Kwa hivyo tutasema nini? Upendo huu wa Mungu ambao alitupenda nao ndio tunahitajika kuusambaza. Tutembee katika huu upendo, tutembee katika hii neema, tutafute upendo wa Mungu, tufuate neema ya Mungu, tuiweke moyoni, ili wale ambao tunachangamana na wao, tumeambiwa tusifanye kama wale wa mataifa. Wao hulipiza, wao hujitenga kabisa kabisa, wao huweka moyoni kwamba sitawahi shirikiana, sitawahi samehe. Nasi ambao tuko kwenye mwanga, sisi ambao tuko kwenye nuru, tunaambiwa tumuige Baba yetu aliye mbinguni. Yeye ni upendo, nasi tutembee katika upendo huo, na kwa neema ya Mungu tutaweza kushinda. Nawatakia ibada za ajabu, ibada za baraka. Tunapoenenda tujue kwamba ni mapenzi ya Mungu sote tuishi kwa pamoja, ndio nia yake, ndio lengo lake la kutuumba, ili ibada zetu ziwe kamilifu. Mungu atubariki na watakia neema ya Mungu kila wakati, na tuzidi kuwa pamoja hadi wakati mwingine. Neema ya Mungu iwatoshe. Amina. Na tupate na kushukuru. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa neno lako, na pia tusema ni asante kwa kuandamana nasi wiki nzima. Nashukuru kwa sababu mbegu ambayo tumepanda kwenye mioyo ya watu wako utazidi kuifuatilia na uikuze, Mwenyezi Mungu, ili pate kunawiri katika maisha yetu. Tushukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka ambacho kimekuwa msaada kwa wengi, Mwenyezi Mungu, kwenye boma zetu, kwenye ibada zetu, kwenye mahali petu pa kazi, Mwenyezi Mungu, na katika maeneo yote. Mzidi kutuinua na zidi kutubariki, Mungu wetu, na hata stesheni yetu ya Undugu, Mwenyezi Mungu, tunahitaji neema yako. Enenda kuwabariki wote wanaoshirikiana nasi na wanaohusika kwa njia moja au nyingine, Mungu wetu. Tunasema ni asante kwa sababu Mungu utazidi kutuangazia yaliyo mapenzi yako ili tuweze kufanana nawe, kwa maana sisi ni watoto wako. Tusaidie na utubarikie siku hii ya leo.
Tunapoondoka na kuingia katika nyumba zako za ibada, Mwenyezi Mungu, tunakuomba neno lako likatufae na yote ambayo tutatenda katika nyumba yako Mungu wetu yakatufae katika maisha yetu. Tashukuru Mungu wetu kwa nafasi hii, uwe pamoja nasi na utusaidie. Fuatilia neno lako ili uitimize katika maisha yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Neno lake Mwenyezi Mungu limetujia kwa njia ambayo ni special, kumradhi kabisa. Naamini ya kwamba tumebarikiwa, naamini ya kwamba tumejengeka katika nafsi zetu. Naamini neno hilo litakuwa la msaada hata hapo kesho, kesho kutwa na hata baadaye. Naamini ya kwamba neno hilo litatutia nguvu na kusimama na kila mmoja. Tusife moyo ila tusimame. Kama ambavyo tumefunzwa siku ya leo ya kuwa matumaini yetu yatakuwa vyema sana ikiwa tutayajenga kwake Mwenyezi Mungu. Na kushukuru kwa kuwa umekuwa baraka sana, na kukuteua dakika zako si bure. Na kushukuru kwa kuwa umekuwa msaada katika familia ya Undugu. Hadi hapo kesho, Mwenyezi Mungu na akubariki na kutakia siku njema. Kwa heri ya kuonana.